Rais William Ruto alitumia sherehe za madaraka za mwaka huu kuendelea kupigia debe hazina ya nyumba za nafuu. Rais ameonekana kutorudi nyuma na msimamo wake wa kuendelea na mpango huo licha ya pingamizi kutoka kwa asilimia kubwa ya Wakenya. Lakini kama Chemutai Goin anavyoarifu, rais ametumia hotuba hii kufafanua faida za mpango huo anaosema utabadili maisha ya wengi.
Mswada wa fedha mwaka 2023 ukiwa umeibua hisia kali kutoka Wakenya na hasa lile pendekezo la kutaka Wakenya walio na mshahara kuchangia katika azma ya serikali ya kujenga nyumba nafuu kwa wale wanaoishi katika maeneo duni. Rais William Ruto akiongoza taifa kuadhimisha sherehe za 60 za madaraka alitetea msimamo wake.
The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake. And this is precisely as it should be.
Rais akiwasuta wale wanaopinga pendekezo la kutolewa asilimia 3 ya mshahara kwa walioajiriwa ili kukimu nia ya serikali kujenga takriban nyumba 200,000 kila mwaka kote nchini.
I know many people have questions about how and why are we having a conversation about housing in the Republic of Kenya. And progressively we are answering the how, we are answering the why, and we will answer every other question. Because right here in Embu, and as we do in every part of Kenya, we have our own citizens, millions of young people who do not have a job.
Rais akisema pendekezo la ujenzi wa nyumba nafuu halikulenga kukandamiza wafanyikazi ila ni wa manufaa si haba.
A single housing unit is capable of employing 3 to 5 workers directly and an additional 8 workers indirectly in the manufacturing of construction products, in transport, in logistics, and in all other sectors that contribute to the housing and construction industry.
Rais Ruto akisema azma yake ilikuwa kuhakikisha Wakenya wanapata makao bora.
The objective of affordable housing is to increase the number of homeowners and to transition more Kenyans from rent paying in informal settlements, in slums, and we have 1,411 slums in Kenya. We should transition those people, my countrymen and women, into homeowners. They should live in dignity like the rest of us.
Na kuwa pendekezo la kuongeza ushuru kwa bidhaa za ujenzi kutoka nje zitaimarisha kampuni za humu nchini.
It is also our responsibility to grow our manufacturing because housing will make sure that our entire manufacturing value chain, from the cement in our factories to the steel in our factories, to the doors and windows and hinges in our Juakali sector and our construction products industry, to the sand harvesters, to all the people who will be working in our construction sites, to the accountants and engineers and all the architects and all the technicians and the electricians, to every sector, the millions of young people that will be employed in this sector, is sacrifice enough for us who are employed to make that contribution to the housing fund so that we can bring around the change that is going to take our country forward.
Serikali imekuwa na wakati mgumu kushawishi Wakenya kuabiri basi la wale wanaounga mkono mapendekezo kadhaa ya mswada tata wa fedha, hasa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda. Hata hivyo, mbivu na mbichi itabainika wiki ijayo wakati bunge la kitaifa litajadili mapendekezo ya kamati ya bunge kuhusu fedha. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.